Leo tulikuwa na hafla ya utiaji sahihi mkataba wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka eneo ambalo limegundulika gesi kwenye kitalu cha Ntorya, eneo la Ntorya kule Mtwara. Hili bomba litakuwa na urefu wa takriban kilomita 35. Itachukua gesi kutoka kwenye visima pale Ntorya ambayo haijachakatwa bado kulipeleka katika mtambo wetu wa kuchakata gesi kule Madimba huko huko Mtwara. Bomba hili tunategemea litakuwa na kipenyo cha inchi 14 na litakuwa na uwezo wa kusafirisha futi za ujazo milioni 140 kwa siku. Ili tu kuweza kuelewa kwa haraka ni kuwa futi za ujazo milioni 140 zina uwezo, kama zinatumika kuzalisha umeme tu, zina uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 700. Ni mradi ambao ni muhimu sana kwa sisi kama TPDC, kwa taifa na kwa watumiaji wa umeme na gesi. Kwa sababu kama ambavyo inafahamika miradi yetu ambayo kwa sasa hivi inazalisha gesi, yani Mnazi Bay na Songo Songo imesha kuwepo kwa muda mrefu. Songo Songo imeshazalisha zaidi ya miaka 20 sasa. Mnazi Bay tumeanza toka 2007, kwa hiyo takriban miaka 18. Kiwango cha gesi ambacho kimetumika kule kimeanza kupungua au kinachozalishwa. Kwa hiyo tunahitaji vyanzo vipya vya gesi na hiki chanzo cha Ntorya ni chanzo muhimu. Tunategemea kwamba mradi huu wa ujenzi utachukua miezi 12 kutoka leo baada ya kusaini, na mradi una sehemu mbili. Sisi kama TPDC tunajenga miundombinu hii ya bomba ili kusafirisha hiyo gesi, na tunashirikiana ule upande wa uzalishaji na kampuni ya Oman inaitwa Ara Petroleum, ambao watakuwa na kazi ya kuchimba visima viwili. Kimoja kilishachimbwa, watakuwa na rudia ili kukiweka sawa kwa ajili ya uzalishaji, na kingine kitakuwa kipya kabisa.